Na jamii katika masuala mbalimbali ikiwemo huduma za afya, na huduma ya macho ni huduma mojawapo katika huduma za afya. Tunawakaribisha wananchi, karibuni sana katika kitengo chetu cha macho. Utapimwa macho, utapewa huduma, na kama itaonekana tatizo lako ni kubwa zaidi, utapewa rufaa katika hospitali ya CCBRT ambako utapatiwa huduma za kibingwa zaidi kwenye matatizo hayo ya macho. Lakini leo ilikuwa ni siku maalum, tulikuwa tunashirikiana na wataalamu wa macho wa hospitali ya CCBRT ambao ni madaktari bingwa wa macho wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya polisi Kilwa Road.
Watu wengi ambao tunaowapata ambao wana mtoto wa jicho wanakuwa na imani kwamba ukifanyiwa operation hutaona. Hapana, utaona vizuri tu. Ni tofauti na pressure za macho. Pressure ya macho ikisha umiza jicho lako na ukawa huoni, hata ukifanyiwa operation hutaona, isipokuwa utapunguziwa tu yale maumivu ambayo yanapatikana kwenye jicho. Lakini kwa mtoto wa jicho umekuja huoni, ukafanyiwa operation utaona vizuri. Kwa hiyo nawaomba wananchi waje wafanye uchunguzi wa macho. Utakapogundulika mapema, ina maana kwamba itasaidia katika kuzuia uharibifu zaidi kwenye macho yako.
Leo tumekuja na huduma zifuatazo. Kwanza tunapima uwezo tu wa kuona, kujua mtu uwezo wa kuona uko katika hali gani, lakini pia huduma ya kupima pressure ya macho, lakini pia huduma za kimiwani, wale ambao wana shida za kimiwani za kutokuona mbali na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna huduma za kitaalamu sasa za magonjwa ya macho yote tunayachunguza hapa, na nashukuru kwamba mwitikio ni mkubwa na watu wamejitokeza kwa wingi kufika ile eneo kwa ajili ya kupata uchunguzi huo na tiba. Pia tunatoa tiba pia, sio tu uchunguzi, lakini pia kwa wale ambao watahitaji madawa tutawaandikia madawa, lakini pia wale ambao watahitaji ushauri tutatoa ushauri, na yale ambayo yatakuwa zaidi haiwezi kufanyika hapa tutampeleka mgonjwa pale CCBRT kwa ajili ya tiba zaidi kwenye hospitali yetu ya CCBRT.
Nimekuja hapa Police Barracks hospitali kufuata huduma ya macho. Nashukuru tangu nimekuja amepokewa vizuri na madaktari mpaka huduma nimeipata nzuri. Nashukuru kwa kunielekeza, amenielekeza. Na lengine kubwa zaidi, huduma zao kidogo ni nzuri, ingawa ni huduma za kijeshi, utafikiri uraiani umepokewa. Maana hiyo huduma zao ni nzuri. Nashukuru Mungu aendelee kwa kuwasaidia.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.